Mechi nyingi tu.
Yani na yupo sawa, unanielewa? Yani tusitake kuaminisha watu pia, yani tunaaminisha watu kwamba waamuzi wetu ni, mimi naelewa Ahmed Ally anao uwezo wa kuchezesha mechi, lakini ili kwa kuwa wenyewe wameamua kulifanya kwamba ni special, wanasema it is okay, lakini mimi sioni kama kuna usawa ndani yake. Yani manake mimi kama Simba au kama mimi Yanga sema wow, that is fine, unanielewa?
Mm.
Namwangalia Azam nasema Azam, wewe huwezi kukutana na scenario kama hii. Wewe utachezeshwa na Jafet Smart, utachezeshwa na sijui nani Mdoi huyo huko, mtafanya mistake huko, lakini when it comes to Simba na Yanga, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Ukiangalia ile sakata lilivyotoka mpaka lilipofikia hapa, yani wewe ukikaa nyumbani peke yako utakuja kukubaliana kwamba okay, Simba na Yanga ni wakubwa kuliko hata bodi ya ligi na TFF.
Mm.
Kwa sababu gani? Simba aligoma kucheza mechi, Yanga akagoma kucheza mechi, wakatoa ngoma draw.
Yeah, ndio.
Si ndio? Bodi ya ligi akapanga tarehe, hiyo tarehe haikupigwa mechi, si ndio?
Mm, mm, mhm.
Wakapanga tarehe nyingine ambayo wote wameamini kwamba inafaa. Pia hao wenyewe walikuwa wanalalamika pengine kuhusiana na waamuzi kwamba waamuzi hawako smart na nini. Bodi ya ligi ikaona pia katafute waamuzi wengine kuja kusimamia mchezo wao. Utamwambia nini Simba au Yanga? Kwa hiyo tunakubaliana kwamba timu ni kubwa, hivi vitu tusishangae, na itafika wakati hivi tunavyoenda, itafika wakati watatuambia kwamba Benjamin Mkapa haifai kucheza mechi ya dabi. Bodi ya ligi itakwenda kukodi uwanja huko nje kwa ajili ya kwenda kupiga mimi nakwambia, watakwambia tu kwamba tukicheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hatuenjoy football, hatuchezi dabi. Sawa?
Au uwanja unaonekana kwamba uko unamfeva mtu.
Bodi ya ligi sasa kwa kuwa kanuni na waruhusu wao kwenda kukodi uwanja sehemu nyingine, wataenda kukodi uwanja huko. Wataenda huko, wataenda watacheza, kwa sababu ni vitu ambavyo vimezoeleka, vinaonekana ni kawaida kwamba Simba anaweza akaitingisha bodi, Yanga anaweza akaitingisha bodi, wakatikisika na wakafanya vile ambavyo wanafanya. To me natamani hivi vitu viwepo sawa, kwa sababu Fountain Gate alikuwa analalamika kuhusiana na issue ya penalties.
Penalties. Mm.
Unaelewa? Kashuka anaenda kucheza playoff.
Mm.
Hivi mbona kwenye mechi ambazo Fountain Gate alikuwa anacheza hamkuwaza kwamba hao waamuzi wanazingua, tutatafuta waamuzi wengine ambao watachezesha fair?
Hivi Ashraf, nikuulize swali. Kwa mfano hata kwenye familia kuna mtoto ambaye ana kipato kikubwa na mtoto ambaye ana kipato cha chini, wanakuwa wanatritiwa sawa?
That is not justification. Hata huko wanafanya vibaya kwa sababu hao ni watoto. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona hii bodi ya ligi inaundwa na hawa watu, hawa vilabu hivi ndio vinatengeneza hiyo bodi ya ligi.
Mhm.
Kwani hao Simba na Yanga kwenye ligi wanacheza peke yao?
Okay, sawa.
Ha? Hujanijibu.
Wanacheza wote. Sasa unaniuliza swali ambalo jibu unalo.
Wanacheza wote, si ndio? Maana yake kanuni na sheria zinazotumika zinazofanya kazi kwa Simba na kwa Yanga zinatakiwa ziwe sawa.
Eh.
Kuna mazingira pengine yale ambayo hizi timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa mara nyingi wanaweza wakaomba mechi kuwepo na viporo, ile inaeleweka.
Mhm.
Lakini kwenye issue ya waamuzi, wote hao wanatakiwa wapate waamuzi sawa kwa sababu wanacheza ligi moja.
Sawa, Evans, ikitokea sasa kwenye hii mechi waamuzi wakaharibu, anaadhibiwa nani? Nani atawajibishwa?
Hakuna anayewajibishwa. Yaani unajua mimi
Kwa nini hamna anayewajibishwa?
sasa unamwajibisha nani? Mdau watu wako zao Giza huko Misri washafika. Unamwajibisha nani? Aliyewaleta? Wakati amewaleta kwa nafasi ya upendeleo, amewaleta kwa heshima ya dabi, kwa heshima ya mchezo ambao watu wameamua kuupa sifa hizo wakati ni mchezo wa ligi. Nilipenda kauli ya Mangungu baada ya mchezo wa Simba.
Mhm.
Msiwatishe mashabiki, hii ni mechi kama mechi zingine, ni mechi ya ligi tu. Yaani msiwape watu pressure. Yaani kuna namna tunataka kutengeneza mazingira kwamba hizo timu zingine zinazobaki 14 hakuna chochote cha maana ambacho wanakifanya kwenye hii ligi. Tunazungumza ubora wa ligi hii unachangiwa na hao waliopo. Ila treatment wanaoipata Simba na Yanga tofauti na hizo timu zingine. Yaani kuna wakati mpaka unawaza hawa watu wengine wao wana feel vipi? Kwamba sisi tupo tu kukamilisha tu ratiba ya bodi ya ligi, treatment za wao kucheza saa 8 ziko pale. Hawa watu wawili saa 8 wao ni story nyingine. Ukienda huko unaambiwa biashara. Hizo timu zingine zinafanyika kama biashara ni ya watu wawili, si mbaki na ligi ya watu wawili tu. Wanacheza Jumamosi na Jumapili, mnatafuta bingwa wenu mnaondoka. Kwa nini mnaweka watu wengine ambao ikija ni swala la biashara wao wanaonekana kama vile hakuna kitu kikubwa wanachangia? Ni hawa watu wawili tu ndio wamekuwa wanachangia kitu kikubwa. Mimi sitaki kuamini kwamba tuna ligi ambayo ina matabaka kiasi hicho. Yaani tuondoke kwenye hayo mazingira, kwa sababu ukiangalia tuseme kama La Liga, fainali zao za Copa del Rey hazichezwi Spain. Zinachezwa kwenye mataifa tofauti. Haijalishi ni nani ataenda fainali. Fainali haitachezwa Spain. Ila naamini ingekuwa ni huku kwetu, fainali ndio imetoka Mtibwa sijui na Namungo.
Mm.
Mkwakwani.
Lakini no.
Okay.
Jessica, lakini moja ya kigezo ambacho walikisema pia, nilisikia kamati ya waamuzi anasema waamuzi ambao walikuwa selected kwenda kuchezesha hii mechi, si ndio?
Ehe. Mhm. Mm, mm.
Akina Ahmed Arajiga kwamba wameenda masomoni Misri kusoma. Okay.
Sasa ni hao ni wachache, kwani tuna waamuzi wangapi?
Yes, ndio nasema tunao wengi, sijui unanielewa. Tunao wengi.
Sasa kama hao waamuzi ambao tuko nao tunaona hawawezi kuhimili pressure ya dabi, kwa nini tusiwajengee uwezo wa kuhimili hiyo pressure?
Kwa Yaani kwa hiyo wewe ni mwamuzi.
Haitakuwa kweli kwa muda mfupi, lakini kwa nini tusitengeneze hayo mazingira?
Ngoja, ngoja. Naomba nikuulize swali moja. Naomba nikuulize swali moja.
Mhm.
Unapokuwa mwamuzi wa ligi kuu, kuna waamuzi ambao ni special kuchezesha timu ndogo au na wengine wanatakiwa kuchezesha timu kubwa?
Hilo watajibu wanaosimamia waamuzi.
Maana yake ni kwamba ukishakuwa mwamuzi unatakiwa kucheza, yaani ni kama mchezaji tu, ukisajiliwa Simba au Yanga utacheza FA, utacheza ligi kuu, utacheza michuano yote bila kujali pressure yote ile.
Mm.
Unakuwaje mwamuzi wa kuchezesha ligi kuu alafu unachagua mechi za kuchezesha? Au nyinyi mnawatengenezea mazingira kwamba okay, hawa watu ni wa kuchezesha hizi timu ndogo au wengine ni wa kuchezesha timu kubwa?
Sasa jamani, si tunaenda kwa step kwamba sawa unaweza kuchezesha, lakini bado haujafikia ule uwezo wa kuchezesha hizi mechi kubwa.
Baki championship, kwani pale wanatumia kanuni gani?
Tunaenda kwa step jamani, tunaanza na pressure ndogo, inakuwa inaenda inapanda.
No, no, no. Yeah, no, not pressure. No, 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 no. It is not about the pressure, Jessica. Kama we hautoshi, kwani Simba na Yanga wanatumia kanuni gani kuchezesha, sheria gani?
Hizo hizo ambazo zinatumika.
Si ndio hizo hizo zinatumia?
Mm, mm.
Kwa hiyo kama wewe una uwezo wa kuchezesha mechi na kutafsiri sheria 17 ukichezesha Dodoma Jiji na Ken Gold, unashindwaje kutafsiri mechi wakati wewe ndo referee? Okay, watachezesha huko mpaka lini? Kwa hiyo hawa ambao wanategemea wakiondoka, mnatakiwa mtaenda kukodi watu kama hivi mnavyofanya. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mnatakiwa kuwa serious na hawa watu.
Nani sasa anatakiwa kuwa serious?
Unanielewa? No, we need to be serious kwamba hawa watu wanaweza kuchezesha mechi, na hii hapa hii ya kwamba watu wameenda masomoni.
Mimi siamini kama hawawezi. Mimi naamini wanaweza kwa sababu ziko mechi wanachezesha vizuri.
Yes, that is it. Na ndio maana kama yes, kama mnaamini kwamba hawatoshi hawa watu kuchezesha hizi mechi za dabi, si ndio?
Mm.
Ambazo zinakuwa na kanuni 70, 17 si ni huko.
Mhm.
Hizi mechi zina pressure kubwa na wewe ni referee.
Ehe.
Basi ukachezeshe huko, kishakuwa machua dinafu wakulete huko ambako unaweza kuichezesha Simba na Yanga, si ndio?
Mhm.
Mimi what I think ni kwamba hii mechi ni kwa sababu ya hiyo special. Haikuwa na sawa, wamekuwa
Sasa special ni special gani?
nimetoka kukuambia hapa kwamba Simba na Yanga ni wakubwa kuliko bodi ya ligi, si ndio? Ndio maana leo mtu anaweza akazungumza chochote kile, tukatafuta busara, tukatafuta kanuni, tukaficha, tukaja tukaweka mambo sawa na kila vitu vikaenda sawa.
Mm.
Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa kutumia busara walizozitumia kuhakikisha kwamba wana balance hivi vitu viende sawa, na nimegundua pia wameogopa lawama baada ya mechi.
Mm.
Yaani wanaamini kwamba akiwa selected referee wa ndani akaenda kufanya blunder na hii mechi imekuwa na vipengele kwelikweli mpaka inafika hapa, huyo referee pengine atakutana na madhila makubwa.
Mm. Kwa mechi kama hii lazima mwamuzi awe ameshajiandaa kisaikolojia kwa muda mrefu, lakini imeshafika kwamba waliokuwa wameandaliwa hawapo.
Anu.
Sasa wao wengine wamejiandaa saa ngapi kwamba mimi natakiwa nikakabiliana na hii pressure ya dabi ya Kariakoo?
Okay, let me ask you.
Ehe.
Ukiwa nyumbani leo wewe, si ndio?
Mm, mm.
Let's say natolea mfano nani hapa yupo leo? Jumayo.
Mhm.
Akipigiwa simu hapa aje kufanya kipindi, anaweza kawa na pressure hiki cha mchezo?
Hawezi kuwa na pressure, lakini inategemea pia alikuwa katika mazingira gani.
Hawezi kuwa na pressure, si ndio? Whatever. Akitoka huko nyumbani anaweza akaja hapa akaendesha show.
Lakini inategemea.
Referee, nasemaje?
Tarudi pale pale.
Jessica, referee kazi yake si ni kutafsiri sheria 17?
Eh.
Si ni anafaa kuchezesha ligi kuu? Tumeona anafaa na anachezesha.
Mhm.
Kwani Ahmed Arajiga na hao wenzake huwa wanachezesha dabi tu? Au wengine si wanachezesha Simba anacheza na nani, au wengine wanakuwepo huko. Na kuna mechi wanachezesha Smart, si ndio?
Ndio, ndio. Mm.
Kwa hiyo hawa watu wanaweza kuchezesha hizo mechi. Sijui unanielewa? Labda mniambie kwamba hao marefali hawana vigezo vya kutafsiri sheria. Labda hiyo mechi ya dabi inakuwa na special zaidi kwa sababu pressure ipo tu, na wewe ndio referee, wewe ndio unaamua. Unachotakiwa kuwa ni smart kuhakikisha kwamba unaamua zile sheria, si ndio? Sasa tutaenda kuchukua watu mpaka lini?
Sasa si ndo kwanza wamechukua, pengine hatujui kama wataendelea au wataishia hapa, mapokeo yatakuwaje,
Nasi oh.
Uspecial kwa kwingine unatakiwa hautakuwepo.
au mapokeo ambayo mtakuja mtayatoa nyiwe wa Tanzania ndo yataamua tunaendelea au tunaishia hapa.
Go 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 east, go west. Go east, go west. Simba na Yanga ni wakubwa.
Yaani unaona hicho ambacho nakizungumza mamdogo kwamba mapokeo yatakavyokuwa.
Mm.
Ni mashabiki wa nchi hii hii waliwahi kulalamikia wanahitaji marefari kutoka nje. Mashabiki wa nchi hii.
Wameletewa na bado wanalalamika, wanaona kama kuna shida.
Ndio maana nakwambiaje, sisi hatujui tunachokitaka ni nini cha kwanza.
Kikubwa basi tuende zetu Silent Ocean Uni Awards ambako huko tutapata nafasi ya kupeperusha vipaji vyetu, vitapepea maeneo tofauti na kufikia malengo yale ambayo tumejiwekea. Hii sio mimi na wewe Vance wala Ashrafu, hii ni kwa wanavyuo. Si tushapita huko. Kwa ni kwa wanavyuo ambapo watapata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao walivyo navyo, alafu watapata nafasi pia ya kwenda mbele zaidi kwa maana ya kushikwa mkono na Silent Ocean Uni Awards, ambapo unatakiwa kuendelea kusikiliza 92.1 Crown FM kuweza kufahamu ni wapi ambapo itafuata baada ya pale ambapo ilikuwa awali, lakini pia kuendelea kufuatilia kwenye kurasa mbalimbali za Silent Ocean ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Shamaliza hiyo shughuli.
Naomba nipokee simu japo mbili ili niweze kusikia maoni pia Watanzania wanasemaje. Piga simu sasa hivi kupitia 06, I mean 0777 64 44 46. Piga simu tuzungumze, tuambie maoni yako wewe ni yapi kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambapo tayari waamuzi wametangazwa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.